Basi akamwingilia Hajiri.
Naye akapata mimba.
Ehe.
Naye alipoona ya kwamba amepata mimba,
Sara alipoona kwamba mke mwenzake amepata mimba,
bibi yake alikuwa duni machoni pake.
Sara akawa duni machoni pa Ibrahimu. Ehe.
Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako.
Akamwambiaje? Ndio maana kwa nataka hapa. Yaani hayo ndio maneno mazito ya Mama Sara ambayo Mungu alimbariki nayo. Maneno hayo Mama Sara aliyetamka bila kuelewa kwamba ni maneno ambayo ni dua kubwa. Anasema ubaya ulionipata na uwe juu yako.
Nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako.
Ndio.
Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake.
Ndio. Ehe.
Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe.
Kati ya mimi na wewe, tulia. Kwa nataka hapo. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. Haya ni maneno mazito Mama Sara alikuwa anaongea bila kujua kwamba ni maneno mazito. Lakini Mungu alimpangiaje? Tuangalie sasa Mama Sara naye alimpatapata vipi huyu mtoto anaitwa Isihaka. Tuanze 17, Mwanzo 17:15. Tuanze na hapa. Mwanzo 17:15.
17:15 inasema,
Tumalize haraka haraka tuangalie anayepaswa kuchinjwa hapo katika hao watoto wawili ni upi sasa.
Mungu akamwambia Ibrahimu,
Mungu akamwambia Ibrahimu,
Sarai mkeo utamuita jina lake Sarai,
Sarai mkeo hutamuita jina lake Sarai,
lakini Sara litakuwa jina lake,
lakini Sara litakuwa jina lake.
nami nitambariki,
Tena Mungu anamwambia Ibrahimu, huyo Sara nitambariki.
na tena nitakupa mwana kwake.
Unaona, Mungu ashajua kile kilio cha mama Sara, ndio maana akasema ubaya ulionipata na uwe juu yako. Mungu na hukumu kati ya mimi na wewe. Mungu akamwambia Ibrahimu, nitampa huyo Sara mwana kwake. Na unaona, ili kuondoa ile wivu, nitampa mwana kwake. Kwenye andiko lingine Ibrahimu alipoenda kumwambia Sara, Sara alikuwa jikoni anapika, akaanza kucheka, akacheka. Unaonyesha baba saidia hilo andiko la kicheko cha Sara. Akamwambia, jamani, mtu mzima, mtu mzee hivi atapata mtoto? Akaanza kucheka, kicheko cha istizai. Lakini Mungu akamwambia hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Tayari Mungu ashahukumu kwamba Sara atapata mtoto. Endelea na hiyo Mwanzo 17:15, maliza. Nitakupa mwana kwake.
Naam, nitambariki, naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake.
Tena atakuwa mama wa mataifa huyu Sara. Wafalme wa kabila za watu watatoka kwake.
Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni,
Sasa Ibrahimu akasujudu sijida ya kushukuru. Sijida ya kushukuru. Akaanguka kifudifudi Ibrahimu akacheka moyoni. Akacheka akasema, je,
je, mtu wa umri wa miaka 100
mtu wa umri wa miaka 100. Ibrahimu alikuwa na miaka 100.
kwake atazaliwa mtoto?
Yaani mimi nina miaka 100 nitapata mtoto kweli?
Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa?
Sara mke wangu ana miaka 90. Kwenye sijida hapo anamsujudia Mwenyezi Mungu. Sara mke wangu ana miaka 90 atazaa.
Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ismaili angeishi mbele yako.
Akamwambiaje? Na akasema baba Israeli ishi mbele yako. Hiyo ilikuwa ni dua ya mama Sara. Mungu akamwahidi Sara kwamba atampa mtoto. Naomba hicho kipengele cha